Afyakona ndio kipindi kinachokujia hivi sasa. Ungana nami Harriet Makweta nikiwa hapa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba jijini Mwanza. Tupo katika maabara ambayo tumeingia leo hapa, tumekutana na mtaalam. Leo hii tutaangazia namna mashine ya upimaji vitakasa mikono inavyofanya kazi. Tuungane na mtaalam Maximilian Rwezaula ambaye atatupitisha hatua kwa hatua namna ambavyo kitakasa mikono kinapimwa.
Tuko kwenye mashine inaitwa fume hood, ni kwa ajili ya usalama. Kwa ajili ya usalama, kama usivute hewa chafu, wadudu, inapeleka huku. Haitakiwi kuzidisha sana, kupeleka huku juu. Bahati nzuri hii imesetiwa moja kwa moja kwamba ukifikisha hapa, hapa ndo mwisho. Kuna nyingine mpaka ujiwekee alama, lakini bahati nzuri hii wametengeneza moja kwa moja, ikifika hapa ndo maximum. Kwa hiyo hii nafasi iliyopo ndo inaweza ukaoperate kazi, kufanya kazi zako humu na usipate madhara yoyote. Kama ni fume inapelekwa huko juu. Hii ndo standard yetu inaitwa ethanol, absolute ethanol, kwamba hakuna kitu kingine chochote, yenyewe peke yake. Ethanol. Pima ambao unabidi upime uweke kwenye usawa wa macho. Hapa iko sawa. Nataka kuangalia. Kwa hiyo tunahamisha humu, tunatengeneza standard ya 70%. Kwa hiyo kama hii ni 100%, ina maana kama nitaka kutengeneza 70% naweka 70 humu za hii, baadaye naongeza na maji kufikisha 100. Nenda kuchukua maji niongeze nijaze. Hiyo hizi ndo tunazipeleka pale kupima kuweka humo. Sasa hivi siendi kwenye mzani kwa sababu hii ukitoa inaweza haibaki. Inatoka moja kwa moja inaingia kwenye kile kifaa tuna distill. Kwa hiyo kama tumepima kule mils 25, tunakumbuka eh? Kwa hiyo tunapima hapa na kwenyewe mils 25. Tunasubiri itulie alafu tupate kama tumeweka iliyo sahihi, ambayo kwa sasa hivi hii ni standard ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kujihakikishia kama mashine inafanya vizuri. Tunaifunika, tunaiweka hapa. Mashine ikishamaliza kudistillate, yani kutenganisha alcohol na hizo matrix nyingine ambazo zilikuwepo kwenye vipukusi vyetu, tunaiweka hapa kwa ajili ya kupata mazingira sawa na ya kwenye chumba. Tunasema zina stabilize to room temperature, kwa sababu tulivyokuwa tuna heat zilikuwa zinapata joto. Sasa hili zisiwe zina, tukiwa tunapima pia tunafanya consideration ya joto kwamba ni kiasi gani nilivyopima kiwango cha pombe humu joto lilikuwa kiasi gani. Kwa hiyo hii mashine aka kama mashine kutumika kupima hiyo kiwango cha alcohol kana affectiwa na temperature. Kwa hiyo sasa ili nisije nikapima sasa hivi alafu joto la chumba ni tofauti na hiyo, kwa hiyo kila nikipima itakuwa inabadilika badilika. Kwa hiyo swala la msingi ni kuziacha hapa zikapata joto kama la kwenye chumba, alafu ndo nakuja kuzipima. Kwa hiyo unaweza ukakadiria tu muda baada ya dakika 10, lakini kwa kama uko unahitaji una muda wa kutosha, natakiwa iwe nusu saa. Nusu saa tunakuwa tuna uhakika kwamba hizi zinakuwa zilishapata joto ridi kama la kwenye chumba, Kwa hiyo nazipima, hakutakuwepo na mabadiliko yoyote. Tunaziacha kwa nusu saa, baadaye tunakuja kuzipima kwa kutumia hiki kifaa tunakiita alcohometer. Hiki kifaa kinapima kiwango cha alcohol. Hiki ndo kinapima. Hicho kinasaidia kupima, kinasaidia kutenganisha. Bila usipotenga ule uteute utasababisha hiki kisiweze kupima vizuri. Kwa hiyo ili kipime vizuri inabidi tutenge kiwango cha alcohol kilichopo kwenye mashine, kilichoko kwenye hand sanitizer, tupate kimiminika kama hiki ambacho kiko clear. Baada ya hapo ndo natumia hiki sasa. Kitapata shida yoyote, kitakuwa kinapima kwa vizuri. Tunaingia kwenye hatua nyingine ya upimaji wa alcohol yenyewe sasa. Tunachukua sampuli yetu tunaichanganya kwenye measuring cylinder ya 100 kama hivyo. Baadaye tunachukua hii ndo alcohometer, ziko za aina tofauti tofauti. Lakini hii ndo tunaitumia, tunaizamisha humu. Naichukua naizamisha polepole isiende kwa kasi sana ikajigonga. Baadaye unakuja unaweka na hii. Kwa hiyo sasa unakuja kusoma iko kwenye sehemu gani, imesoma kiwango gani. Mtu akija hapa so nasoma jotoridi yake sasa. Jotoridi limesoma 28. Kwa hiyo na rekodi sasa. Jotoridi tumesoma 28, alafu hii tumesoma 21. Kwa hiyo unataka kujua, tunalinganisha. Kuna hii table ambayo inasoma sasa, ambayo ni ukweli, inakuonesha kiwango gani cha alcohol umekisoma humo. 28. Hii ya katikati ndo yenyewe 28, 21 huku juu, alafu 28 ndo kiwango cha joto. Joto 28, 21 ndo alcohometer imesoma. Sasa unataka kuona ya ukweli ni ipi, kwa sababu joto linaathiri kushuka na kupanda kwa hii. Kwa hiyo cha ukweli kija hapa unapata ni 18.4. Hicho ndo kiwango kilichopo humu. Kilichoko humu, si ndio? Kwenye ngapi? Kwenye 100, si milizi 100. Lakini kumbuka kule tulichukua milizi ngapi? 25. Kwa hiyo ina maana tumeyeyusha mara 4 mpaka tufike 100, sinaweka 25 4. Kwa hiyo hii 18.4 ndo tulichokipima hapa. Ina maana tumeyeyusha mara. Kwa hiyo hii 18.4 unaizidisha mara 4. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukizidisha mara 4 utapata jibu.
Kitu chochote. Hii standard sio kwa ajili ya kitu chochote, ni kwa ajili tu ya kujiridhisha. Wakati mwingine unaweza usipate 70 kamili, lakini inaweza ikawa 71 au 69, unaona iko karibu sana, lakini ili isizidi, tunataka kujiridhisha kama kinafanya kazi vizuri, kwa sababu unaweza ukapata 71 au 69. Hii ni kwa sababu tu ya binadamu. Binadamu unaweza ukapima kidogo ukapunguza au ukazidisha. Kuna sample nyingine ndio zina uchafu, kama nyingine hizi zilizofanya hazina uchafu. Kama kuna uchafu utauona humo, utaona tu moja kwa moja. Ukisema uinvestigate kwa kutumia sample hautapata ambacho ni sahihi. Sema unatakiwa uangalie hapo kama kuna uchafu. Hii condenser hii sasa hii ndio inachafuka. Kama kuna uchafu, kuna sample nyingine zina povu. Kwamba hii inaweza ikachafua hii. Hapana. Kitu ambacho
Au material fulani akabaki akaingia kwangu ya
sisi ambacho tunakifanya, tunaangalia kama imechafuka. Kitu cha kwanza, kama imechafuka tunabidi tusafishe. Lakini kila siku ukifanya uchunguzi, kila ukimaliza kufanya uchunguzi unaisafisha. Ndio tunaenda kuingiza kwenye mfumo wetu wa LIMS, tunajaza taarifa za uchunguzi, unatuma kwa mtu wa kuverify, kuangalia kama ulichokifanya kiko sawa. Baadaye anatumiwa mkuu, meneja au HL kwa ajili ya kutoa cheti cha uchunguzi. Sisi tunaandaa ripoti ya uchunguzi, cheti cha uchunguzi kinatolewa na meneja au HL.
Kwenye mambo ya hormone nitaongelea swala zima la kupima hormones. Ni kitu ambacho kiutamaduni sisi hatuna, hususan kwa wanaume. Kwa wanawake ni haraka haraka sana inatokea, kwa sisi hatuna. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano mzuri kwamba kuna watu ambao wana shida ya nguvu za kiume, sio kwa sababu ya mfumo wa damu, ni kwa sababu ya mfumo wa hormones. Alafu anaanza kutumia dawa. Dawa nyingi za kuongeza nguvu za kiume ni dawa ambazo zinaongeza msukumo wa damu. Anaanza kutumia dawa kama hiyo, lakini anaacha kitu ambacho kinasababisha. Kwa kitu ambacho ningesema ni kwamba watu wawe katika kufanya vipimo wakumbuke kuwa wanapima hormones pia. Nadhani ni tatizo hata kwa madaktari kupima hormones pia kwa wanaume, of course, na kwa wanawake. Lakini kikubwa nitaongelea swala zima la mtindo wa maisha kwamba sehemu kubwa sana ya matatizo ambayo tunayoona sasa hivi yanasababishwa na mabadiliko ya mitindo ya maisha. Lakini bahati nzuri ni kwamba tuna uwezo wa kucontrol mitindo ya maisha. Kwa nadhani hicho ni kitu cha msingi sana watu wanatakiwa kufikiria, na ni bora kuzuia kitu kuliko kuponya. Kwa hiyo it's better mtu akaanza kufanya kabla hajapata tatizo. Ukishapata tatizo unakuwa na stress, unakuwa na vitu vingi, unaweza ukajikuta kwamba unashindwa kufanya kile ambacho unaambiwa kwa sababu tayari unakuwa kama umepanic. Lakini hizo kuna dawa za aina mbili ambazo zinatumika sana sasa hivi. Kuna dawa za kuongeza nguvu ya kiume, sawa, ambazo ndio hizo kama Viagra na vitu kama hivyo. Lakini kuna dawa za kumchelewesha mtu kufika kileleni ambazo I think ndio hizo mkongo na vitu kama hivyo. Yes. Sasa hizi zingine zimezoeleka, Viagra ambazo wanatumia wazee na nini, na kiafya ikifika miaka labda 65 kwenda juu ndio mtu anaweza akaruhusiwa kutumia. Sawa? Kwa maana kwamba kipindi hiki inajulikana kwamba anahitaji msaada kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kumbuke kwamba zina madhara pia. Shida inakuja kwamba kunakuwa na vijana pia wanatumia, aidha kwa sababu zao binafsi au kwa uoga. Sasa unajikuta ameanza kutumia mapema sana na kuna side effects. Moja, anatengeneza addiction, yani anafikia mahali kwamba hawezi akafanya bila kutumia hiyo dawa, sababu kwanza ameanza mapema sana. Lakini kuna hizi za kumfanya mtu achelewe kufika kileleni, ambayo ndio hizo kama mkongo na vitu kama hivyo. Zile nazo zina shida yake kwamba kinachotokea ile ni ganzi, yani ni dawa ambayo inatengeneza ganzi. Kwa maana hiyo hapati ile nani haraka, umeelewa? Kitu ambacho mimi huwa najiuliza ni kwamba ikitengeneza ganzi, nimewahi kujiuliza hicho kitu. Labda mtu afanye utafiti, kwa sababu amejipaka ni ganzi. Nafikiria kwamba hiyo ganzi itaenda hata kwa mwanamke, kwa hiyo itamtengenezea mwanamke ganzi pia. Kwa maana hiyo itamfanya mwanamke naye asiwe anahisi kitu chochote.
Sijui, yani ni theory yangu ambayo huwa naifikiria. Lakini hizi dawa zote zina kitu kinaitwa addiction. Mtu ambaye ameshazoea kufanya hivyo, maanake hawezi kufanya bila hiyo dawa. Yaani lazima kwamba atahitaji dawa. Lakini ukumbuke sasa dawa pia zina side effects. Zina madhara mengine, na utumiaji wa dawa kwa muda mrefu unakufanya uweze kupata hayo madhara zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuavoid mpaka pale inapoonekana hii ni lazima. Sababu watu wengi wanaanza kutumia wakati sio lazima, unajua.